Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kila mwaka ifikapo tarehe 19 Machi, Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yosefu, mume wa Bikira Maria na msimamizi wa kanisa la kiulimwengu. Yosefu anaitwa mtumishi mwaminifu wa Mungu, kwani uaminifu wake huo ndio ambao unamshirikisha kwa namna iliyositirika katika historia nzima ya wokovu. Matendo yake ya kiimani hayaonekani kwa wazi sana katika maandiko matakatifu, lakini anapaswa kupewa uzito wa pekee, mathalan kwa kuwa mtii katika hali ya ukimya wakati wa kuitikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Huyo ndiye wakili mwaminifu na mwenye hekima. Baba Mtakatifu Francisco wakati wa katekesi yake kuhusu maana na thamani ya uzee Jumatano tarehe 16 Machi 2022 amewashukuru na kuwapongeza watu wa Mungu nchini Poland ambao wameamua kwamba Jumamosi tarehe 19 waamini wakusanyike kwenye madhabahu ya Bikira Maria wa Jasna Gora, na Dominika tarehe 20 Machi 2022 parokia zote nchini Poland zinasali kwa ajili ya kumkumbuka na kumwombea Baba Mtakatifu Francisco katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Kwa namna pekee kabisa na waalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema siku hiyo kusali kwa ajili ya kuombea haki, amani na maridhiano nchini Ukraini. Waamini wamkimbilie na kumwomba Mtakatifu Yosefu ili awe mwombezi wa amani ambayo kwa sasa walimwengu wanahitaji sana. Maadhimisho ya mwaka wa Mtakatifu Yosefu yalizinduliwa rasmi na Baba Mtakatifu Francisco hapo tarehe 8 Desemba 2020 na kufungwa rasmi tarehe 8 Desemba 2021. Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa kitume Patris Corde, yaani kwa moyo wa kibaba, mwaka wa Mtakatifu Yosefu, kumbukumbu ya miaka 150 tangu Mtakatifu Yosefu alipotangazwa kuwa msimamizi wa kanisa la kiulimwengu, anataja sifa kuu za Mtakatifu Yosefu akisema kwamba ni baba mpendevu, mwenye huruma na mapendo, mtiifu na mwepesi kukubali. Mtakatifu Yosefu ni baba aliyebahatika kuwa na kipaji cha ubunifu na ujasiri, lakini alibaki akiwa amefichwa kwenye vivuli, akawajibika na kuwa ni chanzo cha furaha na sadaka binafsi. Katika moyo wa unyenyekevu, Mtakatifu Yosefu aliyahifadhi mafumbo yote ya maisha yaliyomzunguka mtoto Yesu na mama yake Bikira Maria. Yosefu, mtu wa busara na haki, alijiaminisha mbele ya Mwenyezi Mungu na kuyatekeleza yale yote aliyoambiwa na malaika wa Bwana. Kama sehemu ya maadhimisho ya mwaka Mtakatifu Yosefu, Baba Mtakatifu Francisco alianzisha mzunguko wa katekesi kuhusu Mtakatifu Yosefu ambaye kimsingi ni msaada, faraja na msimamizi. Baba Mtakatifu Francisco akagusia kuhusu Mtakatifu Yosefu na mazingira alimoishi kadiri ya maandiko matakatifu, yaani mjini Bethlehemu, mahali alipozaliwa Kristo Yesu kama utimilifu wa unabii. Betlehemu na Nazareti ni miji yenye uhusiano wa karibu sana na maisha ya Mtakatifu Yosefu. Mwinjili Mathayo anawasaidia waamini kumwelewa Mtakatifu Yosefu katika hali ya ukimya bila makuu, lakini kiungo muhimu sana katika historia ya wokovu na moyo wa sala. Kimsingi, Baba Mtakatifu katika katekesi kuhusu Mtakatifu Yosefu amegusia mazingira alimoishi Mtakatifu Yosefu, wajibu na dhamana yake katika historia nzima ya ukombozi. Amesema kwamba Mtakatifu Yosefu alikuwa ni mtu wa haki na mchumba wake Bikira Maria. Alikuwa ni mtu mkimya sana aliyejitahidi kujifunza kwa kusikiliza na hivyo kumwachia neno wa Mungu nafasi ya kuendelea kukua na kukomaa. Huu ni ukimya uliogeuzwa na kumwilishwa katika matendo. Baba Mtakatifu anakaza kusema Kristo Yesu alizaliwa katika mazingira duni na maskini na kwamba unyenyekevu ndiyo njia inayowapeleka waamini kwa Mungu Baba wa mbinguni. Mtakatifu Yosefu alijisadaka sana ili kuokoa maisha ya mtoto Yesu, akalazimika kukimbilia nchini Misri na kukaa huko kama mkimbizi, kashfa inayoendelea kujitokeza hata katika ulimwengu mamboleo. Mtakatifu Yosefu alidhulumiwa, lakini alionyesha ujasiri mkubwa kwa kujiaminisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Yosefu anaonyesha kwamba kitendo cha kuwasili watoto ni kielelezo cha hali ya juu kabisa cha upendo wa kibaba na kimama. Baba Mtakatifu Francisco amemwelezea Mtakatifu Yosefu kuwa ni baba mwenye huruma, shuhuda amini wa huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu, aliyejitaabisha katika malezi, makuzi na elimu kwa mtoto Yesu. Mtakatifu Yosefu alikuwa ni mtu wa ndoto, nyenzo iliyotumiwa na Mwenyezi Mungu kuwasiliana na waja wake. Kwa njia ya ndoto aliweza kutambulishwa kuhusu fumbo la umwilisho, akaokoa maisha ya mtoto Yesu kwa kukimbilia nchini Misri, kielelezo cha ujasiri wa wazazi unaosimikwa katika sala na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Baba Mtakatifu amechambua pia kuhusu Mtakatifu Yosefu na ushirika wa watakatifu mintarafu maandiko matakatifu, sala na ibada kwa Mtakatifu Yosefu ambaye katika historia ya kanisa amekuwa ni msaada mkubwa kwa watu wa Mungu.
Ushirika wa watakatifu ni sehemu ya kiri ya imani ya kanisa kwa kutambua ushirika wa mema ndani ya kanisa kunakofanyika kwa njia ya sakramenti za kanisa pamoja na kuchota katika hazina ya pamoja. Huu ni ushirika wa mambo matakatifu na ushirika kati ya watakatifu ni ushirika wa imani, sakramenti za kanisa, karama katika mchakato wa ujenzi wa fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa. Ni ushirika wa upendo unaosimikwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili. Baba Mtakatifu Francisco anasema kwamba ibada ya kanisa kwa watakatifu wa Mungu au visakramenti na hasa zaidi kwa Bikira Maria ni kwamba imani ya kanisa inawaelekeza waamini kujenga na kudumisha uhusiano mwema na Kristo Yesu unaofumbatwa katika kiungo cha ushirika wa watakatifu. Kimsingi, kanisa ni jumuiya ya watakatifu na wadhambi wanaojitahidi kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu. Utakatifu ni matokeo ya huruma na upendo wa Mungu uliofunuliwa katika Kristo Yesu anayetakatifuza kwa kuwapenda waja wake na hivyo kuwakomboa kutoka katika udhaifu wao wa kibinadamu. Kwa njia ya Kristo Yesu wote wanafanyika kuwa ni sehemu ya viungo vyake. Kumbe furaha, mateso na mahangaiko ya wanajumuiya mmoja mmoja ni mahangaiko na mateso ya kanisa zima. Ushirika wa watakatifu ni kiungo cha nguvu kiasi kwamba hata kifo hakiwezi kuwatenganisha. Ushirika wa watakatifu ni muungano wa kanisa la mbinguni na duniani. Kanisa lina ibada ya pekee kwa Bikira Maria mama wa Mungu na kwa Mtakatifu Yosefu. Waamini wanakimbilia sana ulinzi na tunza Bikira Maria na ya Mtakatifu Yosefu kwa sababu ya dhamana na utume wao kwa Kristo Yesu. Ushirika wa watakatifu na wawezesha waamini kujisikia kwamba wanao walinzi na waombezi mbinguni wanaoweza kuzungumza nao mubashara. Watakatifu ni mfano bora wa maisha na tunu msingi za Kikristo, ndio maana waamini wanakimbilia kuomba ulinzi na maombezi yao. Waamini wanapenda kuweka matumaini yao yote kwa Mtakatifu Yosefu kwa kutambua kwamba anaweza kila jambo kwa njia ya Kristo Yesu na Bikira Maria, changamoto kubwa kwa Mtakatifu Yosefu. Baba Mtakatifu Francisco ametumia fursa hizi kusali kwa ajili ya kumwombea mtu mmoja mmoja anayeonekana kuwa na changamoto za kiafya, kisaikolojia na kiimani, ili aweze kupata nafuu katika mateso yake. Sala ya pamoja ni ushuhuda wa ushirika wa watakatifu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea maadhimisho ya sikukuu ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria na msimamizi wa kanisa la kiulimwengu, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.